Inanishangaza kidogo, maana utawala wenu hauhitaji tuwe marafiki.
Kwani kuna tatizo kuwa marafiki?
Hakuna tatizo.
Basi sawa, tutazidi kuwasiliana.
Wewe ni nani hasa?
Tutafahamiana tutapokutana kwa mara nyingine.
Huwa napenda sana kuja maeneo kama haya ninapokuwa na mawazo.
Mazingira ni mazuri sana, nimeyapenda.
Vipi kuhusu hali yako, unaendeleaje?
Mwili umepoa, nahisi kupata nguvu.
Sawa, njoo huku. Tafuna haya majani, yatakusaidia.
Yanasaidia nini?
Utapata nguvu na mwili utauona unatoka jasho, kutoa sumu iliyopo mwilini.
Sawa, asante.
Mshua, hii hali sasa naona tunapoelekea ni kulala njaa. Yaani haiwezekani kila mara kupeleka chakula kwa Bibi Rahma.
Huo ndio ukweli. Nyumbani kwangu ndo kwanza zimebaki debe mbili tu, alafu eti nifate debe moja nipeleke kwa Rahma.
Sisi ni wanyonge tu, hatuna namna. Tutafanyaje sasa?
Ila kweli bwana, unyonge tumeuzidisha.
Sio kuzidisha tu, pia mmeyataka wenyewe.
Hilo ni kweli ujue, maana Mwara na Mwana walituambia kabisa, lakini tukajifanya hatuelewi. Bora tungenawa.
Sasa hapo mnalaumu.
Makubwa.
Makubwa manini?
Umekuwa msukule wa Bibi Rahma, umetoroka au? Ndo staili gani hiyo?
Unanishangaza kidogo ujio wako. Asilimia kubwa ya watu hawataki kuwa karibu na mimi. Vipi kuhusu wewe?
Hilo lisikupe shaka, maana na mambo mengi ya kuongea na wewe.
Mambo gani?
Ni mambo mazuri ambayo yanaleta uhuru kwa wanakijiji wote.
Yapi hayo?
Na kuona upo peke yako peke yako sana. Sioni ushirikiano wako na wanakijiji wenzako. Kuna shida gani?
Kwani wewe ni nani? Na kwa nini unataka kuyajua haya mambo?
Kuwa karibu na wewe napenda. Pia napenda uwe karibu na watu wengine.
Kuwa karibu na wanahimaya ni kuanzisha vita kubwa na Rahma ambayo itanifanya niishi kwa hofu na mashaka.
Ambacho kitu mimi sikitaki. Nimeamua kuishi maisha ya utulivu, sitaki kelele na mtu.
Hiyo ni sawa, lakini nikiangalia upande wa pili, wewe ni mtu ambaye unaweza kuwasaidia wanakijiji kwa mateso walionayo.
Ala, mimi siwezi, sina uwezo huo.
Unaweza kunionyesha ushirikiano na wenzako?
Kina nani?
Kaa ufikirie.
Ajira toka Bibi Rahima apigwe na Mwamini, naona sasa hivi kuna uafadhali, tunapumua pumua. Ajira, alafu sasa mjukuu wake Bibi Rahima yupo bize kumuuguza bibi yake.
Hakuna cha uafadhali, yaani sasa hivi ndo tunapata tabu sana. Hapa yenyewe unavyoniona ndo natoka kumwogesha Bibi Rahma, hajiwezi kwa lolote. Kwa hiyo kazi zilizopo kijijini ni nyingi na tunazifanya sisi wanahimaya, alafu wewe unasema kuna uafadhali hapo?
Kumbe yamekuwa hayo tena.
Ndio hivyo sasa. Alafu majitu aliokuwa anayamiliki Bibi Rahma sasa hivi ameanza kutoka nje kuzagaa kutafuta chakula. Kwa hiyo natakiwa tuwe makini sana.
Kumbe nilikuwa sijui.
Yaani wewe leo mbea wa kijiji hujui makubwa.
Basi sawa, naomba nikuache.
Aya, sawa, naomba basi hilo hama.
Ah, Ajira, naona litaka hili. Haya bwana. Mwenzangu, Bibi Rahima hajiwezi kwa lolote. Kwa sasa ni mwendo wa kuogeshwa na kupelekwa msalani. Upo?
Nakusikiliza.
Kazi zote za Bibi Rahima kwa sasa wanazifanya wanaimaya. Unaonaje tukifanya jambo? Tukavamie kwa Bibi Rahima, tukampige Rahima.
Wewe ukampiga Rahma.
Hivi wewe Mwasiti unanichukuliaje kwanza nini? Eh? Unanichukuliaje? Hebu angalia hii kitu. Eh? Mwamba. Cheki huu msuli huu. Eh? Mwamba mapesa.
Amani iwe kwako Rahma.
Nilijua mwanaume kumbe mavi mtupu. Una lolote kujishaua tu. Yaani niwaambieni, Bibi Rahma amekuwa kupelekwa msalani. Yaani hajiwezi kwa lolote.
Wewe umejuaje?
Hajira akaniambia yeye ndo anamsaidia kumuogesha.
Wewe Lazaro unacheka nini?
Yaani yamemkuta na yeye.
Yaani natamani afe. Acha kabisa. Labda tutapumua hapa kijijini.
Na Rahma unamwacha wapi?
Rugudisha, nakuona upo na Mwasiti anawapa umbea.
Hivi huyu Mapesa akili yake imeanza kumruka eti?
Aisee. Yaani umbea sio kazi ndogo. Unajua unapokuwa mbea inatakiwa uwe na kumbukumbu.
Yaani hapo alipo hapo anatamani ingekuwa ndio yeye anatupa huu umbea.
Mwamini,
Abe Rahma.
Leo sijaja kwa ugomvi, nimekuja kwa amani kabisa.
Sawa, najua unachotaka kujua.
Jambo jema kama unaweza kugundua hilo. Haya, tukae hapa. Naomba kukuuliza maswali kadhaa.
Nakusikiliza.
Hivi nayoyasikia ni kweli?
Sio kweli.
Umempiga bibi yangu?
Kwani yeye amekwambiaje?
Nayoyasikia ni tofauti unachokisema. Bibi yangu yeye anasema ameugua ghafla, halafu wanaume wanasema wewe ndio umempiga. Ukweli uko wapi hapo?
Ukweli ni kwamba sijampiga, lazima angekwambia.
Je, kama anaogopa kuniambia, anahofia kupata aibu?
Hapana, lazima angesema tu.
Vipi kama nikipata Wewe ndo mmempiga bibi yangu. Sawa. Nikigundua wewe ndo unahusika, unajua nini cha kufanya. Miriam, naomba uende nyumbani.
Kwani unaenda wapi?
Kuna sehemu nataka niende mara moja.
Usichelewe, lakini nakusubiri.
Sawa, sitachelewa.
Unajua bibi ni mgonjwa.
Nimezungumza naye, ila anachohofia yeye ni kuishi kwa mashaka.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kukubali kwa jinsi unavyomuona?
Bado mapema swali uliyouliza. Wewe nipe muda, naamini mambo yatakaa sawa.
Basi sawa, nikupeleke wapi?
Popote pale unapohisi utafurahi.